Mimi naitwa Matias. Ndio Matias Nko.
Matias nani? Matias Nko.
Nko ndio ni afisa mauzo wa SIMUSOLAR Arusha. Sisi ni kampuni ya SIMUSOLAR, tunadili na uuzaji wa pampu za umwagiliaji kwa kutumia mfumo wa jua, ambao lengo kubwa sisi hapa ni kumsaidia mteja au mkulima kupunguza gharama za umwagiliaji za kila siku, hasa kwa mfano labda kama mafuta, umeme na kadhalika. Sababu kuna mtu mwingine ambaye yeye anapokaa hajafikiwa na umeme bado, au anapokaa pia labda mpaka afuate mafuta yako mbali, lakini tukimwekea mfumo wa sola unamsaidia kwenye shughuli zake za kila siku. Lakini pia tuna njia pia ya kumfavor mkulima kwa maana ya ununuzi ya njia ya mkopo. Tunasema pay as you go, maana yake mteja anafungiwa mtambo, alafu akifungiwa mtambo analipa polepole baada ya kuwa mfumo unamsaidia kwenye kazi zake za kila siku. Kwa hiyo sasa sisi hapa tuna pampu nyingi, tuna pampu za aina mbili, kuna submersible, kuna surface. Submersible ni kama hizi za nani hizi ambazo zinakaa ndani ya visima. Alafu kuna surface ni kama hizi hapa ambazo hizi hapa zinakaa nje ya maji, hazikai ndani ya maji. Kwa hiyo zote mbili kuna za ukubwa, kuna nchi 3, kuna nchi 2, kuna nchi 1, kuna 3 quarter. Lakini pia kwenye hizi ambazo ni za submersible kuna nchi 2, kuna nchi 1, kuna nchi 1 na nusu, nchi 1 na robo na kadhalika. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote waweze kutumia mfumo wa umwagiliaji wa SIMUSOLAR ambao ni mfumo rafiki kwa mazingira na rafiki pia kwenye kipato. Kwa Arusha hapa tunahudumia Arusha, Kilimanjaro na Manyara, mikoa mitatu. Lakini kampuni yetu sisi ipo almost mikoa zaidi ya mitano, kwa maana ya Arusha, Dar es Salaam, tuko Mara, tuko Iringa, tuko Mbeya, tuko almost, lakini ile plan ni ku expand kufika mikoa yote ya nchi hii.
Ila Dodoma hamna.
Tupo Dodoma pale.
Uko sehemu gani Dodoma?
Pale sijafika pale, lakini tuko Dodoma pale. Naweza pia nikakulink na mtu ambaye yuko pale.
Itabidi hii sola yenu ina watts ngapi?
Ina paneli moja ina watts 340, paneli moja 340.
Na hapo ziko paneli ngapi?
Ziko tatu. Lakini sasa hiyo ni minimum package, kwa maana ya kwamba kuna pampu nyingine ambayo inatumia paneli mbili. Kuna nyingine inatumia paneli moja. Kuna nyingine horsepower mbili.
Na hii horsepower ngapi? Horsepower 2.
Kuna mbili, kuna horsepower moja na kuendelea.
Ambayo inasukuma maji kwa saa lita ngapi?
Kwa lisali moja hiyo hapo inasukuma lita mpaka 10,000 kwa lisali moja, kulingana na panel ulizoweka mwenyewe. Lakini hiyo panel hiyo 10,000 mpaka ifike hapo, unakuta mtu ameweka labda hata paneli 7, 8, 10. Maelezo yake nafikiri yote yako hapa. Ukiangalia hapa unaona idadi ya
Na gharama zake inapatikana kwa shilingi ngapi?
Sasa gharama inategemea, kwa maana ya kwamba tuna design na mteja mwenyewe. Mtu anaweza kusema labda mimi nataka labda pampu hii hapa, labda paneli 3, paneli 4, paneli 5, paneli kulingana na demand yake ya maji.
Kwa hiyo
Kwenye zote hizo mbili kuna plani mbili za malipo. Kuna plani ya cash na ya mkopo. Ambao kwenye mkopo mteja analipa down payment, alafu ukilipa down payment nyingine analipa kila mwezi polepole mpaka amalize mkopo wake. Na tunaangalia kwamba labda na uwezo wa mtu mwenyewe, tunasema pay as you go, kwamba ulipe wakati unafanya kazi mpaka umalize mkopo wako kwa muda wa miezi 22 mkopo unaenda.
Na ile panel kubwa kabisa yenye horsepower kubwa kabisa. Sasa hivi hapa inasukuma ni horsepower ngapi?
Hiyo ina 1.5 ile pale, kama 1.5.
2. Hizo hapo
Sisi hii ni mbili.
ile kubwa kabisa
Hii hapa ni sasa, hii hapa haijabase kwenye horsepower, maana ni submersible. I mean ni motor hii hapa.
hiyo ni moto.
Kwa hiyo sasa inategemea na panel unazoweka pamoja na conductivity yake ambayo nitakuonyesha, haiko hapa kwenye flyer, lakini nitakuonyesha flyer nyingine itakuwa ipo pale vile. Lakini hii ni inchi moja, hii ni inchi moja na robo, inchi moja, inchi moja na robo. Hii 3 quarter. Hii inchi moja, hii inchi mbili. Ambayo sasa ndio
John. Kwa hiyo suppose kama nataka kuchukua hiyo hapo panel tatu hizi hapo mlizofunga.
hiyo tatu hiyo hapo.
Hiyo tatu hapo.
Sasa hii hapa minimum yake ni paneli 4. Minimum yake ni paneli 4. 4 mpaka 10. Inaanzia 4 mpaka 10. Kwa hiyo 4 mpaka 10.
4 mpaka.
Na hapa tumeweka tu tatu kwa sababu cha kwanza ni kwamba inavuta maji karibu. Maana si hapo tu kwenye hiyo ndoo.
Lakini anazunguka hapo hapo. Lakini ingekuwa labda tunaweka labda kwenye kisima, tungekuwa labda na mita labda hata 40, 30, 20, kwa tungeongeza paneli zaidi. Kwa tuseme labda ukiweka paneli 4 inaweza ikakupa lita, inaweza kulima mpaka eka 6. Eka 5, eka 6 kwa msimu. Inaweza mpaka eka 6 kwa msimu mzima.
Nadhani ndio nikuachia hapa.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.